Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Leo tutajiuliza swali kidogo. Tunaendeleza ile mafunzo ya upendo, na swali ambalo tunajiuliza ni kutoka kwa kitabu cha Wagalatia chapter number 3 verse 1. The book of Galatians chapter number 3 verse 1. Enyi Wagalatia msiokuwa na akili, ni nani aliyewaloga nyinyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa? Katika mtu akikuuliza swali ya kuwa wewe mbona uko hivi, inamaanisha kuna kitu chenye ambacho kimechangia ama kuna utofauti ya kulingana na yale mawazo ama yale mafunzo yenye ambayo ulikuwa umepewa kutoka mwanzo. Sasa basi, mtu akikuuliza mbona umefanya hivi ama mbona mnafanya hivi, ni ya kuwa mlikuwa mkifanya mazuri, lakini yamekuwa sasa si mazuri tena. Ndio maana yule mtu anashangaa, anakuuliza ama anatuuliza mbona unafanya hivi? Sasa basi, Mungu akamtumia Paulo ili sisi leo hii swali ikuwe yetu ya kuwa enyi walimwengu, si Wagalatia tena, ni enyi walimwengu, ni nani aliyewaloga? Yamaanisha kuna vitu zenye ambazo tunajua. Kwa mfano, tunajua kuwa ni Yesu alisulubiwa, tunajua kuwa Mungu ni pendo, tunajua kuwa chuki ni mbaya, lakini sasa tumesahau. Sasa je, ni nani mwenye ambaye aliingia katika fahamu zetu hadi akaweka mbegu yake mbaya katika fahamu zetu? Ndio hapa Mtume Paulo akatumika, Mungu akamtumia atuulize hili swali. Toa hiyo ya Wagalatia ati enyi Wagalatia. Hapana, leo hii sasa ni enyi Wagalatia ama enyi wa Kenya ama enyi wa Uganda ama wa Tanzania ama wa Israeli ama kabila fulani, ni nani aliyewaloga? Maana pengine tulikuwa sisi ni watu wa upendo, ama pengine wewe ulikuwa uko na upendo na majirani yako, lakini sasa kumeingia chuki. Na ukijua ni nani aliyeeka hiyo chuki, huyo ndiye aliyekuloga, huyo huyo ndiye aliyekuroga. Sasa basi, tuachane na yule mwenye ambaye ameturoga, tufate hii kulogwa kwa Biblia. Kulogwa kwa Biblia ni upendo kukua mwingi kati yetu, amani kukua nyingi kati yetu. Wajua, tukiwa na hii haya yote, hutaweza kumchukulia mwenzako vibaya ukiwa na Yesu Kristo, maana Yesu Kristo ni upendo. Sasa ukiwa na Yesu Kristo hutamchukia mwenzako. Ukiwa na Yesu Kristo hutaenda kusengenya wengine. Ukiwa na Yesu Kristo utajawa, yani hutakuwa wewe ni mtu mfisadi. Hutakaa wewe kuwa ni mtu wa kuzusha. Ukiwa na Yesu Kristo mema yatakufuata. Lakini ukilogwa na ya dunia, ukilogwa na statement za watu, utajaa chuki. Ukilogwa na statement za viongozi, utajaa chuki. Na chuki si mzuri. Ukweli wa Mungu, chuki si mzuri. Maana Biblia inasema Mungu ni pendo. Sasa basi, tukiwa na Mungu inamaanisha tuko na upendo ndani yetu. Hakuna mtu ambaye atakuja kutugonganisha liwalo lolote. Hakuna mtu anaweza akasema sijui kuna hivi, sijui taifa fulani liko hivi, sijui mahali fulani kuko hivi. Hakuna mtu mwenye atasema sijui kiongozi fulani ako namna hii ni mbaya, sijui nini. Yule mwenye anayetuambia kwa fulani ni mbaya ama nani ni mbaya ama nani, hiyo ndo kulogwa, tunalogwa. Biblia inasema Inatuuliza swali, ni nani aliyetuloga? Kwa sababu gani? Tukiwa na upendo hatutasikia statement za kugonganishwa, hatutasikia. Sisi tukifata hii katiba ama hii manual ya Biblia, maana Biblia ni manual yetu ama ni katiba yetu sisi na Mwenyezi Mungu. Sasa basi inatulinda. Si lazima uambiwe kuwa fulani ako na hivi. Hata huyo fulani akiwa na vile, weka upendo. Lakini tukiweka chuki, ndio pale sasa hakuna kuelewana. Uko kwa familia yako, wewe na bibi yako, yani mlikuwa mnapendana kutoka mwanzo. Kuna upendo kutoka mwanzo mlikuwa mko nao. Wewe na ndugu yako kuna upendo kutoka mwanzo mlikuwa mko nao. Lakini kuna mmoja ama huenda nyinyi kuna statement ya mtu mwenye ambaye amemloga. Na hiyo statement ni ya kishetani. Anakuambia kuwa unajua fulani ako na hivi na hivi na hivi, unajua fulani ako hivi na hivi na hivi, na wewe unakubali, unalogeka. Ndo hapa Mtume Paulo akauliza Wagalatia. Leo hii si Wagalatia tena wanaulizwa, ni sisi. Sisi walimwengu ndo tunaulizwa, ni nani aliyetuloga? Maana tulikuwa pengine tuko na upendo. Uko na upendo na bibi yako, uko na upendo na bwanako, uko na upendo na wazazi wako, uko na upendo na ndugu zako, lakini shetani yeye akaja akakuloga. Hata tunaweza kuwa tunatumia shetani, lakini si pengine hata si yeye. Kuna mtu pengine alikuja akakuloga maneno ya uchochezi ama maneno yasiyostahili juu ya ndugu yako, juu ya wazazi wako, juu ya jirani yako. Ona, ni nani aliyekuloga? Tufate huu upendo, maana Mungu ni pendo, na pendo kama haliko ndani yetu inamaanisha tumelogwa. Nimesema Mtume Paulo aliwauliza Wagalatia. Ujumbe huu wa Mtume Paulo ulikuwa umetoka kwa Mungu. Akawauliza, enyi Wagalatia msiokuwa na akili, ni nani aliyewaloga? Maana mulifundishwa. Wajua, mtu akifundishwa, akiambiwa kupendana ni kuzuri, kufanya hivi ni kuzuri, kufanya hivi ni kuzuri, halafu apewe mtihani ajaze the opposite way, huyo ndio anaambiwa hana akili. Sasa basi sisi tulifundishwa ya kuwa upendo ni mzuri, tukaambiwa amani ni mzuri, tukaambiwa kuwa ufisadi ni mbaya, tukaambiwa kuwa uchawi ni mbaya, yaani kufitinisha ni kubaya, masengenyo ni mabaya. Tulifundishwa haya yote, lakini sasa wakati wa mtihani umefika, tunajaza vingine, si vile vile venye ambavyo tumefundishwa. Biblia inatuambia ni nani aliyetuloga? Je, ni jirani ndo alikwambia kuwa unajua fulani ni mbaya? Ama je, ni kiongozi fulani ndo alikwambia fulani ni mbaya? Ni nani aliyekuloga? Rudisha upendo wako, rudisha upendo. Unajua, rudisha upendo. Ukiwa na upendo, ona, utambua lolote juu ya fulani na wewe utasema hapana, mimi sitarogekwa na statement. Hakuna statement zenye zitaniroga, hakuna. Maana ukweli tunamjua Yesu kuwa ni pendo, na popote alipoenda Yesu Kristo, yeye alitenda mema. Lakini utapata kuwa mtu anatoka hapa anaenda mahali fulani, anaenda kuongelea mwingine vibaya, mwingine anatoka mahali fulani anaenda kuongelea mwingine mahali vingine vibaya, anafitinisha, mwingine anafanya hivi, anafanya hivi. Ona ndugu, ni nani aliyetuloga? Tusilogwe na statement za watu, tusilogwe. Tusilogwe na hizo statement za watu. Wacha tu tumwamini Mungu, wacha tu tumwamini, maana Mungu ni pendo. Na yote Yesu aliyoyafanya hapa duniani aliyafanya kwa sababu ya upendo. Hakuwa anafanya kitu kukichukia.
Alikuwa anatoa mapepo katika mtu kwa sababu alikuwa anampenda yule mtu. Asingempenda angemwachilia tu. Alilisha wale watu wanaume 5,000 na wanawake zaidi, hatujui, lakini hiyo namba inaweza kuwa ilifika more than 20,000 people. Aliwalisha kwa sababu ya upendo. Alifufua watu kwa sababu ya upendo. Aliokoa watu wakati walikuwa wanazama katika ile merkebu, mawimbi ikajaa pande zote. Peter ikabidi disciple anaitwa Peter, ikabidi akamwamsha Yesu, alikuwa amelala kidogo, na akamwambia tuokoe, tunazama. Je, isingekuwa ni upendo angefanya hiyo? Angewaokoa? Asingewaokoa. Sasa basi, kwa sababu ya sisi ni wa Kristo na sisi ni wa Yesu Kristo, ona, tusirogwe na statement za watu. Tusirogwe na statement za watu. Maana Mungu alimtumia mtume wake Paulo akawaambia, enyi Wagalatia msiokuwa na akili. Leo hii ni sisi ndo tunaongelewa, sisi walimwengu, sisi wenye tuko hapa duniani, maana tumefundishwa vya kutosha kuwa upendo ni mzuri. Tumefundishwa kabisa vya kutosha kuwa mpenda jirani yako jinsi unavyojipenda wewe mwenyewe. Lakini wewe unaenda unalogwa na statement za watu. Wacha huyo mtu ajiloge mwenyewe, lakini wewe simama na Biblia. Ule upendo ambao uko kwa Biblia, simama na huo upendo. Maana tukianza kusikiza statement za watu, mtu fulani ako hivi, nchi fulani iko hivi, kabila fulani iko hivi, sijui kina nani wako hivi, hiyo itakuwa ni mbaya sana. Lakini tukisikiza yale mafunzo ambayo tunayajua kutoka mwanzo ya upendo, hakuna mtu mwenye atakuja kuweka kitu kwa akili yetu. Hakuna, hakuna. Kwa sababu gani? Tuko na upendo na hatutakubali kulogwa na statement za watu. Hatutakubali uchochezi wa aina yoyote na statement za watu. Ona, Mungu ni pendo. Sisi tunamjua Mungu, sisi kama Wakristo, na hata asiyekuwa Mkristo pia anamjua Mungu. Usirogwe na statement za watu. Kukue namna gani, kukue namna gani, usirogwe na statement za watu. Maana tunaambiwa, enyi Wagalatia msiokuwa na akili. Nimesema mtu asiyekuwa na akili ni yule mtu mwenye ambaye anajua ukweli, lakini ule ukweli yeye anauchukulia kivengine. Huyo ndio hana akili. Wewe unajua kabisa kuwa kufitini ni kubaya, chuki ni mbaya. Unajua kabisa. Ulifundishwa kuwa 1 plus 1 ni 2. Lakini leo hii kumekuja mtihani, unaambiwa 1 plus 1 ni ngapi? Unaweka hivyo, unaweka 11. Sasa si unaona? Ni kuwa ndo hapo unaambiwa enyi Wagalatia msiokuwa na akili. Ni kuwa ulifundishwa lakini umekataa kushika. Umelogwa na hizo statement zingine huko zenye ambazo unazisikia huko mitaani. Ona, hata nyumba yako kuendelea, usilogwe na hizo statement za watu. Utaambiwa kuwa bwanako ako hivi, bibi yako ako hivi, babako ako hivi, mamako ako hivi, ndugu zako ako hivi. Ona, dumisha upendo. Wao wacha akijaribu kuroga, wacha itabounce irudi mahali kwenye imetoka. We wacha tu ajiongelee, si lazima wakiongea usikie ama uyasikize ama uyashike. Hapana, yeye ameongea ni yeye, yeye akiongea ni yeye, si wewe kuyashika. Maana ukiyashika Ndio hapa unaambiwa umelogwa. Ona, usilogwe na statement za mtu, usilogwe na jambo lolote, usilogwe. Ona, rogwa kibibilia. Kibibilia kumejaa upendo, kumejaa furaha, kumejaa kila kitu kizuri kibibilia, kumejaa amani kibibilia. Ukirogwa kibibilia, kama ni maendeleo, kama ni furaha ndani ya nyumba yako, mpaka mtakuwa yani mnalala njaa, lakini mnanona tu kila wakati, mnanona. Kwa sababu gani? Hamjalogwa hata na pesa. Pesa haiwezi kuwaloga, lakini watu siku hizi wanalogwa na mali, nalogwa na mali kabisa. Kama huna pesa mimi sikutaki, ama kama huna kitu fulani mimi sikutaki. Yaani unalogwa na mali, unatawaliwa na hiyo mali. Ona, logwa kibibilia. Agape love inamaanisha ni upendo wa dhati, uko nacho, huna mtu anakupenda. Ndugu, tusirogwe na statement za watu, tusirogwe na statement za watu. As long as si za upendo zisituroge. As long as si za kuweka amani zisituroge. Tukuwe na upendo na amani. Wacha tuamini Mungu na tuombe. Asante e Mwenyezi Mungu, kwa jina la Yesu Kristo tuko mbele zako tena. Tunashukuru Baba kwa ajili ya neno lako. Asante kwa ajili ya neno lako la upendo. Mungu, wacha likaweze kutawala.